Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya Gigi Money akiwa kama moja kati ya maperformer katika show ya kule kuna moja kati ya show ambazo zimetokea hapa town bwana, lakini Gigi Money naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipewa nafasi ya kuperform on stage. Sasa kabla ya kupanda jukwaani kwa ajili ya kutoa performance, ni kwamba Gigi Money bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambao walimhoji kuhusiana na vitu vingi sana katika game yake ya Bongo Flava, kwa sababu tunamfahamu kwamba Gigi Money bwana alishawahi kupataga matatizo maana yeye alishawahi kupataga matatizo na BASATA pamoja na Taasisi ya Mawasiliano Tanzania, ambapo wote walimpa adhabu Gigi Money kwa sababu kwa upande wa TCRA wenyewe walimzuia Gigi Money kuperform kwa muda mrefu tu, na pia vile vile BASATA wenyewe pia walimpiga mpaka faini ya takriban shilingi milioni 1 na kuto kujihusisha na mziki kwa muda wa miezi 6, ambapo hicho kifungo chote alikitumikia Gigi Money. Hii bwana ilikuwa ni katika show ya mwanzoni kabisa mwa mwaka ambapo ilifanyika kule Dodoma. Ilikuwa ni show ya Wasafi Festival ambapo Gigi Money bwana alipanda on stage akiwa na nguo ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba sio za maadili, kitu ambacho kikafanya Wasafi yenyewe pia ikafungiwa kwa muda mrefu, lakini wakaja wakaomba radhi na vitu vingine kama hivyo, wakaja wakafunguliwa waendelee na business kama kawaida. So kwa upande wa Gigi yeye ilimkosti kwa kiasi kikubwa. So baada ya hayo yote kutokea sasa ni kwamba kuna issue ikaja ikatokea baadaye. So hayo mambo yalivyokuja kuisha, watu wakajua kabisa kwamba mahusiano kati ya Gigi Money na Wasafi yatakuwa yameharibika, kwa sababu alishawahi kuikosti channel hiyo kwa sababu ya show yake ambayo alitoa kule Dodoma. So baada ya hayo yote kutokea na watu wakajua kabisa kwamba hata urafiki wa Gigi na Diamond utakuwa umepungua, lakini hapana, tunaona kwamba urafiki upo japokuwa sio kama vile ilivyokuwepo hapo zamani. Sasa siku ya jana bwana, katika show ni kwamba kabla Gigi hajapanda on stage, wakati yuko backstage alifanya mahojiano na waandishi wa habari, ambapo Gigi Money bwana alifunguka, alihojiwa kwamba aliulizwa swali kwamba je, ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi hapa Tanzania, ambapo Gigi mwenyewe akasema kwamba yeye hatamani kufanya kazi na msanii yoyote. Hicho ndo kitu ambacho alikijibu Gigi Money. Akaulizwa je, unatamani kufanya kazi na hata Diamond? Unatamani kufanya kazi na Diamond? Gigi Money alijibu kwamba kuhusiana na yeye kufanya collab na Diamond, kwa sababu hilo swali nao pia waandishi wa habari walimuuliza, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba sasa hivi maelewano kati ya Gigi na Diamond sio kivile kama ilivyokuwa hapo awali. Yaani maelewano yamekuwa tu ni ushikaji, lakini sio kikazi kama zamani kwamba kukiwa kuna show ya Wasafi basi Gigi Money atakuwepo, au labda kukiwa kuna event au tukio fulani hivi Wasafi, basi obviously Gigi Money pia atapata nafasi. Lakini hiyo imekuwa tofauti, Gigi Money hajapewa nafasi hiyo. Sasa kwa upande wa alivyoulizwa kuhusiana na hiyo issue ya kutamani kufanya kazi na Diamond, Gigi Money alikubali akasema kwamba hiyo issue ishatokea, yani kwamba alishatamani sana, anatamani sana kufanya kazi na Diamond, lakini alishawahi kuenda kumuomba collab Diamond, lakini Diamond alikataa. Na sio kwamba alikataa yeye, hapana, bali ni management ya Wasafi, kwa sababu Diamond bwana huaga katika swala kama hizo, yani kukizungumzia issue ya muziki hapo nimezungumzia biashara yake, yani kazi zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo issue lazima irun kwanza kwa management, ambapo management ya Diamond Platnumz ilikataa swala hilo la Diamond kufanya kazi na Gigi Money. Kwa hiyo collab ya Gigi Money na Diamond, hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu ya management wamekataa hilo swala. Sasa kwa mujibu wa Gigi mwenyewe amezungumza, amefunguka hiyo issue akasema kwamba management ndio ilikataa kufanya kazi kati ya Gigi na Diamond, lakini ana uwezo wa kufanya kazi na wasanii wengine, na tumeona Gigi bwana amefanya kazi na Lava Lava na wasanii wengine kibao pale Wasafi. So baada ya yote hayo kutokea bwana, ni kwamba akaulizwa, je, unatamani kufanya kazi na Harmonize? Hapo ndipo moja kati ya sababu ambazo zimefanya video ya Gigi Money au interview ya Gigi Money trend, kwa sababu yeye mwenyewe amedai kwamba Harmonize hajawahi kutamani kufanya naye kazi na wala hana mpango wa kufanya naye kazi. Na pia vile vile akaongezea kusema kwamba Harmonize yeye kwa upande wake Gigi anaona kwamba Diamond ni msanii mkubwa sana, lakini Harmonize anamuona ni msanii mwenzie.
Umeelewa? Yani kama vile watu wamechukulia kama vile Gigi amemwataka harmonize kwa kudai kwamba harmonize sio msanii mkubwa, kama vile dharau. Amesema kwamba Diamond ndiye msanii mkubwa na ndio maana alitamani hata kufanya naye collab, lakini kwa upande wa harmonize yeye wala hajawahi kutamani kufanya naye collab kwa sababu anamuona ni msanii mwenzie. Na pia vile vile akaongezea msumari kwa kusema kwamba akifanya kazi na harmonize haitomsaidia kitu, hawezi akalipwa hata show milioni 100. Ila nadhani maana yake hapo labda alikuwa anamaanisha kwamba angefanya kazi na Diamond, yeye Gigi akipata collab na Diamond mambo hayo yangewezekana. So ni vitu vingi sana Gigi ameongea, na pia vile vile amemcrush mpaka mwandishi wa habari kwa kusema kwamba unaniuliza maswali ambayo yanaonyesha kabisa kwamba wewe sio shabiki yangu.
Kolabo kwa msanii wa kiume hamna?
Hamna.
Diamond Platnumz utaona kufanya naye collab?
Nishamuomba.
Akakataa.
Ikashindikana, ya.
Kwa hiyo Diamond amekukataa. Harmonize.
Hajakataa, ana management na ni msanii mkubwa. Yaani wewe kwamba ukaimbe tuna
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema Gigi, lakini pia vile vile akaendelea kusema na kuhusiana na harmonize.
wewe una mwana mkubwa, mimi na mwana msanii mwenzangu. Ndio hicho. Yaani shida yako wewe una watu wako. Mimi wewe sio.
Yeah, amesema kwamba yani yeye harmonize anamuona kwamba ni msanii wa kawaida, ni msanii mwenzake, yani sio kama vile anavyomchukulia Diamond ambaye ni msanii mkubwa. So hiyo issue bwana ni kwamba watu wameruka nayo.
Diamond Platnumz utaona kufanya naye collab?
Nishamuomba.
Akakataa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, mambo yamekuwa makubwa kidogo.
Ana management na ni msanii mkubwa. Yaani wewe kwamba ukaimbe tuna Diamond, wewe nani? Wewe
Harmonize.
yaani sihitaji pia.
Utaki kufanya ngoma na Harmonize.
Wewe una mwana mkubwa, mimi na mwana msanii mwenzangu. Ndio hicho.
Yeah, sasa hilo neno ambalo amelizungumza Gigi bwana ni kwamba limezua mjadala mkubwa sana leo katika mitandao ya kijamii, ambapo kuna mmoja kati ya page hapa ameandika kwamba bwana Gigi amesema kwamba atamani kufanya kazi na harmonize, kwangu sio msanii mkubwa, naona kama mimi tu. Ameandika hivyo, ndo watu wameandika hivyo. Kuna page imeandika hivyo kuhusiana na hiyo interview ya Gigi Money. Lakini still pia kuna page nyingine tena wamepost hiyo video akaandika kwamba bwana jamani, tuwe na akiba ya maneno, mimi sijapenda alichokisema Gigi ni kama dharau kwa harmonize. Raha ya hizi vitu havinaga muda yani, wacha nifadhili ni hifadhi ili faili ipo siku. Ameandika hivyo kwamba kitu ambacho watu hawajapendezwa na maneno ambayo amezungumza Gigi kusema kwamba yeye anamuona harmonize, Diamond ni msanii mkubwa, lakini harmonize anamuona ni msanii mwenzake. So watu wameona kama vile amemdharau harmonize. Kuna mtu hapa anaitwa Official Monster amesema kwamba bwana huyu anatafuta ugali alafu hajapewa show ya Mtwara ndio maana. Yeah, of course juzi tu hapa kulikuwa kuna show ya kule Mtwara aliitwa Mbalulu, lakini Gigi hakupewa hiyo show. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ndio maana watu wanahisi kama vile kwa namna moja au nyingine ndio maana amezungumza hivyo. DJ Shayo TZ amesema kwamba kwani huyu na yeye pia ni msanii, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Anura Waina amesema kwamba bwana ukisikia kutafuta umaarufu kwa nguvu ndio kama huku. Kwa hiyo bwana comment ni nyingi sana na nyingi sana zimekuwa ni za matusi, siwezi kuzisoma, lakini all in all hicho ndio kitu ambacho kimehappen kuhusiana na Gigi, kuhusiana na collab na Diamond pamoja na harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.